Ile nasema eneo hili tuko na kiongozi mmoja, na huyo kiongozi ni Kalonzo Musyoka. Akisema jump, tunaJump. Unauliza how high, si kuuliza maswali. Na ile nasema mtu yeyote wa eneo hili ambaye anapitia kona ama mtu yeyote anakuja kisiasa katika eneo hili na apitii kwa Kalonzo, wewe umepotea.
Huo sio kabila.
Hiyo sio ukabila. Hakuna in Africanism, hakuna mtu hana uongozi. Hata Biblia yenyewe inakutambua wewe kama kichwa ya nyumba na bibi yako shingo. Na mwimbaji ameimba akasema, baba kwa nyumba yeye ni askofu. Eh? Sasa wewe, hizi vitu inatoka juu, si ya hapa, si it is not about politics. The same way in our families we have leadership structure. African communities iko na uongozi, hakuna moja iko hivi iko hivi. Hata ukienda anywhere, nenda saa hii, hata zingine in Africa na other countries utapata, nenda hapa Mumias kwa Waluhya utapata wako na king. Hiyo sio ukabila, hiyo ni itifaki, ni culture yetu tuliipata na tunaendelea nayo. Mwacha mila ni mtumwa. Huwezi niambia ati simply because that I'm in Kenya I don't belong somewhere. I belong somewhere. I belong to even to certain family, extended family. I belong somewhere as a nuclear family. I have no apologies to make about that.
Kuna wale ambao wanadhani kwamba
So kisiasa, wacha nikwambie, atakayekuja eneo hili na apitii kwa Kalonzo na kuambia hatasikizwa na atakuja, utakuja upite uharibu bali yako, time yako hapa na uende. That one.
Kuna wale.